Hatutakubaliana na wale vijana ambao naita vijana wahuni na hata madada ambao wamevaa nguo nusu, inaenda kinyume na maadili. Kwa kweli tutawakamata na tutatumia zana zote tulizopewa, zana zote, iwe bunduki, mabomu, magari ya upupu yatakuwa mitaani.
Jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi limewataka wananchi wa mkoa huo kusherekea sikukuu ya Eid al-Hajj kwa furaha na amani, huku wakizingatia kutovunja sheria. Katika mazungumzo yake na KTV ofisini kwake Mwembe Madema, kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi Tobias Sedoyeka Gesauda amesema jeshi la polisi mkoani humo limejizatiti kuhakikisha usalama wa raia na mali zao na kutoa onyo kali kwa wale wote watakaokiuka sheria katika kusherehekea sikukuu, hususan vijana wasiozingatia maadili ya mavazi na madereva wasiotii amri za barabarani.
Natoa wito kwa wazazi kuwazuia watoto wao kuogelea si zaidi ya saa 12 jioni. Wenye kumbi za starehe na viwanja vilivyopangwa kwa ajili ya sikukuu kutopiga disco toto na kuheshimu muda uliopangiwa, hususan muda wa kufunga shughuli zao kama serikali ilivyotoa maelekezo. Siku hiyo pia sio siku ya kujifunza kuendesha mapikipiki, Vespa na vitu vingine au magari. Na natoa agizo kwamba ni vema wakatembea na leseni zao. Tukimkuta mtu hana leseni tutamkamata huyo naye mwenye chombo na mwenye mali, na pia tutachukulia hatua. Lakini kuna vyombo hivi vinavyotumika katika fukwe za bahari kama boti zile za speed kwa ajili ya kwa nini kuwatembeza au kama furaha ya sikukuu, wasibebe zaidi ya kiwango kilichopangwa.
KTV imezungumza na baadhi ya wananchi katika mkoa huo kuangalia ni kwa namna gani wamelipokea agizo hilo, nao walikuwa na haya ya kusema.
Naomba kama sisi wazazi, siku ya leo ya kusherekea sikukuu ya Eid al-Haji, kwanza watoto tuwavalishe mavazi mazuri ya stara. Tujue nyakati za kwenda watoto na kurudi, tusiwache watoto peke yao, au mtoto mmoja ukampa grupu la watoto 10, 15, alafu anapoteana na kwa mtihani. Kwa hivyo pia wenye watoto wari wakubwa zaidi, hizi siku mbaya tambua sijui nakwenda pool party na kwenda wapi, matokeo yake kisha sikukuu mtihani.
Nawasihi Waislamu wenzangu wajistiri siku za sikukuu, na pia napenda kuwashauri madereva wasitumie fursa hii ya sikukuu kuendesha magari mbio, ama umetoka eti kwa sababu ndio sikukuu ukalewe kupita kiasi, ukafanye vitu ambavyo haviruhusiwi. Haifai vitu kama hivyo.
Kuzingatia usalama makonda, magari zao. Wazazi pia tuzingatie kuhusu watoto wetu.
Kuhusu sikukuu bwana, napenda sisi tuone mambo ambayo yanafanyika mazuri, watoto wajitunze, wajitunze, wasivae nguo za fupi za kufanya mtu akaona matamanio sio. Kwa hiyo tunapenda sana sikukuu, na mimi ni Mkristo, lakini naombea wenzangu sikukuu njema.